FIFA yaifungia klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika usajili. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika iliyoko ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu yani FIFA. Taarifa iliyotolewa na TFF inasema uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika kukiuka annex ya 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho la FIFA, ambapo pamoja na masuala mengine Dar es Salaam Yanga Afrika haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa wachezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa mara kadhaa. Klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi kutokana na uamuzi wa FIFA. Ya shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika kusajili kwa wachezaji wa ndani. Ni taarifa kutoka huko FIFA. Hatimaye klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika iliyoko ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Tundu Lissu atoa kauli, tume ya uchaguzi si huru, ni tume ya rais. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni taasisi isiyo huru kwa sababu watendaji na wateule wake wanawajibika kwa rais. Tundu Lissu amesema waangalizi wa uchaguzi tangu mwaka 1995 wamesema hivyo watendaji wakuu, wajumbe na watumishi wake wote ni wateule wa rais, na kwa mujibu wa katiba yetu watumishi hao wanafanya kazi kwa niaba ya rais ambaye ni mamlaka yao ya nidhamu. Akizungumza kupitia mtandao, Tundu Lissu ameongea kuwa kwa mujibu wa katiba tume ina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi kwa ridhaa ya rais. Kwa namna nyingine ni kwamba rais asipotoa ridhaa, tume haina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni taasisi isiyo huru kwa sababu watendaji na wateule wake wanawajibika kwa rais. Amos Makalla ataja mambo matano anayoanza nayo. Katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla, baada ya kupokewa jijini Dodoma kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe kwenye nafasi hiyo, amesema yupo tayari kushiriki mdahalo wowote au kukihami chama chake na serikali yake, na kwamba atajibu kwa hoja na sio kwa vioja. Amos Makalla amesema yeye na katibu mkuu wa chama hicho Daktari Emmanuel Nchimbi wanaanza ziara mikoa 6 Tanzania. Maandalizi yalifanyika, natangaza tu kesho Jumamosi tutakuwa Katavi, kisha Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe, tutamalizia Ruvuma. Ziara yetu ina mambo makubwa manne. Ni Amos Makalla, katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla, baada ya kupokewa jijini Dodoma kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe kwenye nafasi hiyo, amesema yupo tayari kushiriki mdahalo wote au kukihami chama chake na serikali yake, na kwamba atajibu hoja na sio vioja. Vyombo vya habari vyapigwa marufuku kuripoti matukio yote ya kisiasa. Serikali ya kijeshi imepiga marufuku vyombo vya habari kuripoti matukio ya vyama vya kisiasa na mashirika ya kiraia baada ya kusitisha shughuli zote za kisiasa nchini Mali hadi pale itapoamuliwa tena, ikidaiwa ni kwa ajili ya kulinda utulivu wa umma. Amri hiyo imetolewa baada ya vyama zaidi ya 80 vya kisiasa na mashirika ya kiraia kutoa taarifa ya pamoja Aprili mosi mwaka 2024 wakitaka ufanywe uchaguzi wa rais haraka iwezekanavyo ili kuondoa utawala wa kijeshi. Imeelezwa vitendo vya uasi vimeendeshwa na vyama vya siasa na washirika wake bado vinaongezeka.
Ni taarifa kutoka huko nchini Mali. Hatimaye serikali ya kijeshi imepiga marufuku vyombo vya habari kuripoti matukio ya vyama vya kisiasa na mashirika ya kiraia baada ya kusitisha shughuli zote za kisiasa nchini Mali hadi pale itakapoamuliwa tena, ikidaiwa ni kwa ajili ya kulinda utulivu wa umma. Na hatimaye Goodluck Antipas Shirima ateuliwa kuwa kamishna wa petroli na gesi, Wizara ya Nishati. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Goodluck Antipas Shirima kuwa kamishna wa petroli na gesi, Wizara ya Nishati. Goodluck Shirima ni mkuu wa kitengo cha sheria na uhusiano wa kampuni ya mafuta ya Puma Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Goodluck Antipas Shirima kuwa kamishna wa petroli na gesi, Wizara ya Nishati. Goodluck Shirima ni mkuu wa kitengo cha sheria na uhusiano wa kampuni ya mafuta Puma Tanzania.